Amani ya Mungu idumu kwetu. Asante ndugu kwa mwendelezo huu wa masomo. Somo letu la leo linalokuja kuchanganua ni igo ya kuamini. Somo letu la leo tunazungumzia igo ya kuamini. Nini faida yake na nini hasara zake? Nikisema igo ya kuamini, ninakuwa nina maana imani uloikuta baada ya wewe kuzaliwa. Naeleweka vizuri hapo? Imani ulozaliwa ukaikuta wazazi wanayo, ima mabibi na mababu wanayo, ukaikuta imani hiyo, hiyo ndio igo ya kuamini. Unakuwa ni mtu umeoiga kuamini pasina ridhaa yako, umekuta tu mazingira yako hivyo, wewe ukatokea kufata mazingira hayo ulioyakuta. Nitazungumza faida yake na baadaye nitakuja kuzungumza hasara zake. Nitaanza na upande wa faida. Upande wa faida, unapokuwa umeiga kuamini kutoka kwa wazazi, ima walezi, ima mazingira uloyakuta, ukakuta wazazi ima walezi wanaamini mambo fulani, na wewe ukazaliwa ndani ya hayo mambo kwa kuyaona na kuishishwa, unatakiwa kusikiliza somo hili kwa umakini. Faida kubwa unapokuwa umeiga kuamini, faida ya kwanza kubwa ni kujua kwanza ulichokiiga ni kitu gani na utakinukuu kwa namna ulivyokiiga kitu hicho. Kwa hiyo hata kama kitakuwa ni uovu, unakuwa kwanza umeukopi huo uovu kwa kuujua, kwa maana baadaye ukija sasa kupambazuka wewe, inakuwa ni rahisi kujua kumbe niliiga uovu. Unasikia faida ya kwanza hiyo kubwa. Somo la igo ya kuamini inakueleza mtoto yoyote uliozaliwa kwenye mazingira ukakuta imani yoyote ipo, wanayo wazazi wako, ukakuwa nayo, Ukawa mpaka mtu mzima hujapata mbadala wa marekebisho ya hiyo imani, wewe unakuwa umekuwa kwenye igo ya kuamini, na wewe unakuwa haujakuwa kwenye uhalisia wa kuamini kwenye ukweli. Kwa hiyo yote haya nachukua muda wa kuyachanganua. Haya ndo faida ya kiumbe kujua aliteleza sehemu gani. Kwa hiyo hata kama uliukuta ni uovu ima ubaya ndo uko nyumbani kwenu, kwanza utaanza kuukopi ule ubaya kwa kuuishi na kuambiwa ule ubaya ni uzuri ima ni wema, na wewe utazingatia hivyo kwa sababu hujawa na elimu. Unakwenda unakuwa unapevuka, inafika mahala unatembea, unaenda nchi jirani ima sehemu fulani, unaenda kukuta kule kuna hatua zingine na igo nyingine ya kuamini. Sasa kazi yako wewe ukiwa umejaliwa akili timamu, huwezi tu kusema imani ya kwetu ndiyo sahihi. Nisikilizike hapa. Ukisema imani ya kwetu ni sahihi kwa sababu tu niliikuta kwetu, ima kwa sababu mimi nililelewa kwenye hiyo imani, maana yake wewe hauna matumizi ya akili. Na Mungu kufanya kuweka akili ndani ya kiumbe, lengo la akili ni kuchanganua mema na mabaya. Wewe mwenyewe usiwe kisingizio kwa mtu yoyote. Wewe mwenyewe uwe na uwezekano wa kuyachanganua mema na mabaya. Kwa hiyo hata kama kwa Mungu kuna adhabu, hata kama kwa Mungu kuna faraja, viumbe mtaenda kuzipata hizo faraja ima adhabu, baada ya wewe kuwa na akili zako timamu, unajitafutia maisha yako, unajihangaikia namna gani uweze kuishi na familia zako, alafu ukaendelea kuiga mabaya huku ukiwa umeelimishwa kuwa ni mabaya kwa ushahidi, wewe kwa Mungu huna msamaha. Wewe kwa Mungu huna msamaha, kwa sababu wewe unakuwa tayari ulikwisha sikia hoja sahihi, lakini kwa sababu labda ni ya Mchina, alafu labda wewe uliitwa ni Mwafrika, unasema mimi nitaviishi tu vya Kiafrika, sitaki hoja ya Mchina kwa sababu sio hoja ya kwetu. Ukiwa mtu wa namna hii kwenye kuishi kiakili timamu, unakuwa mtu haramu kwenye maisha. Uhalali wa mtu kwenye kuishi kwake, unatakiwa wewe mtu uwe na uchanganuzi wa kupambanua ni mema gani stahiki ima mazuri gani stahiki yanakufaa wewe kuyaishi, na sio kuiga jambo hata kama ni baya na umeambiwa ni baya na madhara yake yanaonekana wazi ni mabaya, wewe unang'ang'ana na hilo kwa sababu tu kwenu lilikuwepo. Somo la ego ya kuamini inakuambia kwamba ukiathiri akili yako kwa sababu ya kuiga kuamini, kwa sababu ni vitu nilivikutaga nyumbani, moja kwa moja wewe umeathirika kwa kiwango kikubwa. Umeathirika kwa kiwango kikubwa. Somo hili linamsaidia mja yoyote ambaye alikuwa anahisi tu akisikia hoja tu zimetoka nyumbani kwetu ndo aseme kwamba hiki ni cha nyumbani kwetu, nitakiishi tu kwa sababu ni cha kwetu, hata kama ni mabaya si ndo ya nyumbani kwetu.
Siwezi kuyaacha nikafata mambo ambayo sio ya nyumbani kwetu. Unakuwa hauna matumizi ya akili mwalimu, unakuwa akili huna. Ima wewe mwenyewe ulikuwaga ni mtu mbaya na unapenda kushamirisha mabaya ya nyumbani kwenu bila kuyarekebisha. Kwa hiyo mtu mbaya ima kiumbe mbaya ndo anaweza akazaliwa kwenye mabaya, akaona hana tija ya kuyabadili mabaya kuyatafuta mema, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo anakuwa kama vile amerahisishiwa kukuta huo ubaya. Mtu mwenye matashi tu ya kwenda kwa mihemko na mambo mbalimbali ambayo watu wengi wa namna hii huwa wana maamuzi ya kuona wanachokiamua wao ni sahihi. Hawa asilimia kubwa na wasiyepita kwenye marekebisho, hawa ndio watu wengi wanakuwaga wanatokea kuwa watu wabaya kwenye dunia. Ni mtu anatengeneza kisingizio kwa sababu alikuta kwao kuna imani ambayo sio sahihi, na yeye anaegemea kwenye kile kisingizio, hata kama amekwisha ambiwa kile kitu sio sahihi, unaona anaking'ang'ania na anasema hii ndo kacha yetu, hii ndo asili yetu, mimi nimeikuta kwa wazazi wangu, huyu ni mtu haramu kwenye maisha. Kwa hiyo ni vyema kumjua mtu haramu ni mtu wa namna gani. Mtu haramu ni ule mtu asiyotaka kukaa kwenye meza na wenzake, kukaa kujadili kwa nini zamani kulikuwa kuna ubaya huu na huu wema ulikuwa wapi na kwa nini nisiujue. Akipambanuzwa kwenye hoja mbalimbali ambao wanao huo wema, watamwambia tu kwamba ubaya unaweza ukaukulia kwenu na mwisho wa siku usiyapatagi mema kwa sababu kwenu hakukuwako mema. Kwa hiyo ukitoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, ukitoka taifa moja kwenda taifa lingine, ukitoka bara moja kwenda bara lingine, bara la kwenu halina ukweli, ukakuta hilo bara lingine lina ukweli, inakubidi wewe uchukue ule ukweli. Endapo unautaka ukweli, uurudishe kwenu ambako hakuna ukweli, kwa sababu nyinyi wote tu mnakuwa ni watu, mnakuwa mmetofautiana vinasaba vya kuzaliwa sehemu tofauti tu. Kwa hiyo hawa wanaweza wakapoteza na wasiwe nacho hicho kitu, na wale wakawa nacho tu hicho kitu. Unakuta mtu anang'ang'ana na hoja za ajabu ajabu, anaambiwa hizi hoja sio sahihi hapa, anang'ang'ania kisa tu tayari alikwisha zikuta nyumbani kwao, ima alirisishwa na kuhusiwa kwa kutishwa. Akili haipasi kutishwa. Akili ni jukumu ambalo Mungu aliiumba akili kwa kiumbe ifanye kazi kwa kustahiki kwenye mema. Mungu asingeweka akili kwa lengo la kuchanganua mabaya, yangekuwaga ni sahihi mpaka kwa Mungu. Naeleweka vizuri hapo? Endapo Mungu asingewekaga uchanganuzi, wewe ukatokea kujua hii ni njano na hii ni bluu, huu ni wema na huu ni ubaya, huu ni usahihi, hichi sio sahihi, asingewekaga kitu hicho ndani ya akili zetu, tungekuwa tukizaliwa tunachokikuta ndio hicho. Ingekuwa moja kwa moja Mungu ndo angekuwaga alitufanyaga kuwa hivyo, kwa sababu hakutuumba na uchanganuzi, katuumba kama vile roboti ima mawe fulani. Ukiwekwa kwenye mazingira fulani unabaki tu kuwa hapo. Lakini ukiona Mungu aliweka uchanganuzi, maana yake peleka hoja mahala tofauti, uwape watu wengine faida, ima viumbe wengine faida endapo wameathirika. Kwa hiyo somo la ego ya kuamini ni somo fulani kubwa sana hili.
Limeathiri vizazi vingi sana jambo hili. Kisa tu jambo ukilisikia ni lipya, masikioni mwako halikuwepo. Jambo likishakuwa tu ni lipya, kichwani mwako lilikuwa halipo, unataka kulifelisha na unabaki kupasisha ambayo ni mabaya kwa sababu yalikuwako kwenu. Somo la igo ya kuamini linakwambia hiyo tayari wewe umejiathiri kwa kiwango kikubwa. Faida ya igo ya kuamini inakuwa iko pale ulipokuwa ukavinukuu hivyo vitu ima hayo mambo kwa ushuhuda wake bila kudanganywa na mtu wa pembeni. Hii inakuwa ni faida, kwa maana uovu usipounukuu vyema utashindwa kuurekebisha, kwa sababu si kuunukuu vyema. Lakini kama uliunukuu vyema alafu ukajaga ukaukuta sio, maana yake sasa unaambiwa ya kwamba wewe utabakia kuwa mwalimu sasa wa kuwaambia hapana, mimi uovu nilokulia ndani yake niliambiwa haya, nikaambiwa haya, nikaambiwa haya. Unaona faida hiyo? Hiyo ni faida. Sasa unakuja kuwaambia ambao hawakuunukuu vizuri ule uovu, lakini yuko aliozaliwa alafu akaunukuu vizuri. Hiyo ni faida kubwa amepata yeye. Anapokuja kukutana na mwema ima muovu asiyoyajua vizuri maovu, huyu muovu aliyoyanukuu vizuri maovu anakuwa mwalimu mzuri wa huyu muovu ambaye yeye hayajui vizuri maovu. Anamwambia wewe labda hukunukuu vyema hapo, mimi nilinukuu hivi nikanukuu hivi. Mwema akiwa amekaa pembeni, manake hawa wanapona vyema kwa sababu mmoja alinukuu na mwingine aliishiishi tu. Unaona faida ya kunukuu jambo? Huyo aloishiishi tu hakuwa anajua kama huu ni uovu, wala hakuwa anajua kama duniani kuna mema. Huyu atabakiaga kuwa mahuruku, mbishi mbishi tu, mtu anayekaa kubisha bila kuwa na uhakika na vitu husika. Ndo hawa wabishi wengi wamejaa kwenye dunia hii, wanabisha vitu hata unamuonyesha uhalisia, unaona amekaa kubisha kwa sababu amezaliwa na ujinga, alafu yeye mwenyewe hataki kutafakari kama ule alionao ni ujinga. Hachukui muda huo kabisa. Kwa hiyo somo la igo ya kuamini linatueleza kwamba kuamini kunatokana na nyakati. Kwenye nyakati fulani umekuwa ndani ya mabaya, utaiga mabaya tu. Wakati unakuja kukutana na mema, utaona kama ni kitu ambacho ukijui, ni kwa sababu kwenu kilikuwa hakuna tu, hauwezi kukijua. Na huyo alozaliwa kwenye mema hajui na yeye pia mabaya. Unanielewa vizuri hapa? Na huyo alozaliwagwa kwenye mema amekopishwa mema matupu, hajui mabaya. Alafu kuna ambaye amezaliwa kwenye mema na mabaya. Yaani huyu ana upambanuzi wa huku na huku, alafu yanatazamwa yapi stahiki kwa Mungu na yapi yanaathiri waziwazi na yapi yasiyofaa. Wema unapotokea ndo unaonyesha machache yanayofaa na mengine yasiyostahili kwa kuyaacha kabisa. Najua walimu waume kwa wake mmekuwa mkizidi kupembua vichwa vyenu kwa kiwango kikubwa, lakini kila neno langu, kila nizungumzalo liwekee umakini mkubwa sana, ndio utatokea kupona kwenye hii dunia. Liwekee umakini mkubwa sana kwa wewe unayesikiliza, utajikuta umepona kitu kikubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu mimi sizungumzii tu jambo fulani kwa kulipambia. Hapana, mimi nazungumzia jambo ambalo liko juu ya hoja kwa ushahidi wake na maelezo natoa. Sasa mimi ni tofauti na waalimu walioiga. Muwe mna uwezekano wa kuchanganua waalimu wanasema nini.
Mimi ni mwalimu ambaye ninachanganua uishi kwa kuuelezea kinachostahili ni hiki na kisichostahili ni hiki, na ninakuweka kwenye meza hiyo. Yuko mwalimu ameshika kisichostahili kakiita kinastahili, kikiwekwa kwenye hoja kinakutwa hicho kitu hakistahili, ila yeye anakipasisha kuwa kinastahili kwa sababu yeye alikulia ndani yake, ana mapendo nacho, alirembwa ndani yake, ana shida hiyo. Ana shida hiyo. Kwa hiyo igo ya kuamini faida yake kubwa ni hiyo. Unapofika sehemu tayari ulijua kwamba umekopi mabaya, moja kwa moja ukikutana na wema unaona kumbe haya yalikuwaga ni mabaya. Najua nimeeleweka kwa kiwango kikubwa. Kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo igo ya kuamini imetesa watu wengi na imetesa viumbe wengi kwenye hii dunia. Sababu kubwa ni nini? Ni nature tuliikuta. Unaweza ukakuta nature ilikutwa imewekwa na watu, hiyo nature ima imewekwa na baadhi ya viumbe, hiyo nature ikawaga ni mbaya. Hujaambiwa tu kitu chochote nature kwamba hicho kitu ndo sahihi. Usahihi unatokana na uchanganuzi, nini kinastahili ndani ya jambo. Nini kinastahili ndani ya jambo ulilolikuta, huo ndo usahihi unakuja sasa hapo. Lakini using'ang'anie tu hii ni mila ya kwetu, hii ni asili ya kwetu, hii ni imani ndo nilikuta nyumbani kwetu ipo. We una akili ya kijinga sana mwalimu. Una akili ya ajabu sana hiyo. Una akili vurugiko sana kupitiliza. Akili sahihi ni ile inakaaga kuchanganua. Mtu anayejua mema matupu ni rahisi kuja kuathiriwa na mabaya kwa sababu hajampata mwalimu wa mema na mabaya. Mwalimu aliyekulia kwenye mema tu huwaga anahisi kitu chochote kilichoko kwenye dunia ni mema, na huwa anataka kuishi na watu wote kwenye dunia kwa wema. Hapa mwalimu huyu anakuja kujiathiri kwa sababu hajajua kukaa kwenye engo ya mema na mabaya. Sasa akikutana na mwalimu wa mema na mabaya, huyo mwalimu ndo anakuwa mchanganuzi mkubwa zaidi ya huyo aliokopi mema tu. Himu ya kuishi kwa waja, mimi nimezaliwa kwenye mema, isipokuwa nikazungukwa na mabaya mengi kwa ushuhuda. Kwa hiyo mimi ni tofauti na mababu wa zamani huko ambao hawakuyaona haya mabaya ya sasa. Unaona tofauti yetu hapo? Kuna babu huko hata mzimu wake ukija utakwambia sisi hatukuishigi hivi. Ni zama zao. Waliishigi huko walikuwaga na mema matupu. Sasa unaambia ungevaaga mwili alafu ukaja hapa dunia ya leo alafu useme sisi hatukuishigi hivi, uone kama watu watakuelewa. Dunia ya sasa ina mema na mabaya. Nyie huko zamani mliishigi kwa mema mengi, mabaya yalikuwa ni machache. Tunatofautiana ualimu hapa. Kushanielewa? Mimi na mababu wa miaka na miaka kabla tamaduni mbalimbali za sayari zingine hazijaja, tunatofautiana kuelimisha. Pamoja wote tunazungumza mema, lakini mimi ninayejua mema kwa ufasaha wake na ninayajua mabaya kwa kuyachanganua, mimi nawazidi wale. Kwa sababu wale hichi kitu hawajawahi kukionaga wala hawakijui. Mimi nimezaliwa kwa kipindi kwenye mema, yako ni machache, mabaya ndi mengi. Kwa hiyo mimi nayajua mabaya mengi kupitiliza kuliko mababu na mababuza ambao hawakuyaonaga hayo mabaya. Najua tunaelewana hapa. Kwa hiyo mwalimu wa mema na mabaya wa kuyachanganua na kukwambia mema stahiki ni haya, asilimia kubwa kwenye zama hii ni mimi Mwamilokoko. Mimi ndo nakueleza mema na mabaya na siishi kwa kukariri eti kwa sababu nyumbani nilikutaga imani fulani. Hapana.
Naishi kwa hoja hii, nataka nijue hiki, mambo yasiyoonekana kwa nini yapo, vitu hivi vikoje, napata taaswira yote na majibu ninayostahili kumwambia mtu yenye ukweli. Najua tuko kwenye akili timamu na asiyoelewa hili ni ngumu kuelewa lolote. Kwenye igo ya kuamini, hiyo faida ya kwanza tunakuwa tumeiweka hapo. Ukiacha hiyo faida, hasara inazungumziwa kwa uchache tu. Hasara inazungumziwa kwa uchache. Faida huwa inazungumziwa kwa mapana kwa sababu faida ina changanuzi kubwa kuliko hasara. Sasa hasara ya mtu ambaye ameishi kwenye igo ya kuamini, hasara yake huwa inaanzaga kwake mwenyewe. Akiona kama hana watu anatafuta washabiki, akiwapata washabiki anawashabikisha wakapate hasara. Anatafuta timu ya washabiki ambao watamshabikia yeye kwenye jambo lake la uovu ima baya. Lengo hapo ni kwenda kupata hasara. Kwa hiyo unaposhika maovu ima mabaya, kipindi mema yamekwisha jipambanua kwenye mazingira, nyie wote ambao mna akili mnachanganua, mkaona mwalimu wetu anatuishisha kwenye mabaya isipokuwa tu ni kwa vitisho ima hatua fulani ambayo ametuzunguka, lakini anaonekana kutulazimisha tukayatende mambo haya, na huku vichwani mwetu tunachanganua haya mambo si mema, maana yake nyie mnaenda kuingia kwenye hasara. Mnaenda kuingia kwenye hasara kwa sababu viumbe viko hivi, kipindi havijui ukweli, utavieleza jambo lolote utaona vinakwenda kama vimesetiwa. Kipindi ukweli ukitokea kwa wasiokuwa na ukweli, utaona vile viumbe vinaanza kustaki, hata ukivituma pale haviendi. Kwa sababu gani? Vinakuwa vina hoja mbili tofauti, na hoja moja ikishakuwa kubwa kuliko ulichokutwa umewaambia, moja kwa moja utaona viumbe hawa kwanza wanapata kitu kinaitwa tafakari. Hawafanyi tena mpaka kwanza wajue walikuwa wanafanyishwa mwanzo kwa nini. Sasa we mwalimu unayeongoza mabaya, unakuwa unatakiwa wewe ujitafakari kabla mabaya hayajaja kukuangukia wewe. Wenye akili wengi utawaona duniani, utaona wametengeneza dhira ya kuomba msamaha wa wazi kwenye sehemu walioikosea kwenye mema, kwa sababu wanajua mema yameunganika na ya kimungu, na mema yakishajulikana sehemu inakuwa ni jambo tofauti mno na mlivyofikiri, kwa sababu kila mtu atajikuta mema yanamuhusu na anapaswa ayaishi, alafu hayo ndiyo hazina ya kimungu. Sasa yule yoyote alokuwa anataka kumtii Mungu, utaona lazima atakuwa anaumizwa na yale mema, na yakosaje? Sasa we mwalimu wa mabaya unabaki hapo kujipambisha kwa mabaya yako, unatengeneza vikundi na mambo mbalimbali, lengo tu ufanye ubaya wako uonekane ni kitu kiko sawa. Utakuja kuanguka vibaya tu, hata kama si leo, utakuja kuona kesho yako itakavyokuwa. Ikikosa kesho yake kwako wewe, umeacha kizazi kitakachokuja kuathirika vibaya mno, kwa sababu watu watabaki na ile kumbukumbu, huyu si ndo baba yake alikuwaga anatuambia kitu fulani, huyu si ndo mama yake alikuwaga anatuambiaga kitu fulani, hawa ni watu wabaya. Wakati mema yamekwisha shamiri kwa kiwango kikubwa, watoto uloaacha wewe ulokuaga mtu mbaya na haukukiri kwenye mazingira kwamba unayoyafanya ni mabaya, umewaachia watoto hasara kubwa ya kuja kutazamwa kwa jicho baya, hata kama sio wabaya. Kwa hiyo hapa mnaelezwa watoto mlozaliwa na watu wabaya, mkaja mkabaini mema yalivyo.
Mkisha baini mema yalivyo, maana yake mmeonyeshwa kwamba mkiyashika yale mabaya ya wazazi wenu, kitakachokuja kuwaangukieni ni dhima ambayo waliibeba wazazi wenu, nanyi mmeiiga bila kuichanganua. Dhambi ile inakuja kuwa kwenu kwa sababu nyie hamna matumizi ya akili. Mwenye matumizi ya akili hujua tu kwamba hapa mama alikosea na hapa baba alikoseaga. Huwa anajua tu bila kuremba eti kwamba yeye ni mzazi wangu, ima ilikuwaje. Niwashukuru ndugu wana hoja mbalimbali. Majibu ya somo letu la igo ya kuamini yamekaa yako hivyo, na huo pia ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.